Maafisa wawili wa jeshi la UPDF wamejeruhiwa katika ajali ya gari moshi iliyotokea eneo la Kireka. Katika ajali hiyo, behewa la gari moshi nambari ya usajili 73U20 iligongwa na gari la kijeshi la kushika doria la UPDF lenye nambari za usajili H4DF 2180.
Naye omusajja w'amagye aze sipiidi nnyo, oyo wagundi wa train agezezaako okuba nga agiraagiramu, naye nga bw'omanyi train esibira wala.
They came at a high speed, whereby they had not seen the what? The train coming. And then since they had knocked the boda boda man, they were either trying to rush and maybe park aside. So they just came and collided with what? With the train.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, wanasema kwamba ajali hiyo ilisababishwa na dereva wa gari ambaye alikuwa anaendesha kwa kasi mno na kushindwa kusimamisha gari hilo baada ya kuonyeshwa alama nyekundu ikimtaka apunguze mwendo.
Kati ebadde erowooza nti egenda crossinga esooka emmotoka eno, kuba ye emanyi nti oba bimanyi nti bino bisooba. Kati ye ebadde emanyi nti nesobola okusooba okwanguwa okukisinga.
Abasirikale babiri, naye ebyuma bibadde bigumu nnyo. Abasirikale abamu ebimu bibasaze kuno, ffenna ffe ne bitusala engalo zino zonna noziraba zonna, omusirikale yansibye.
Kintu ekyo ne tukiggyayo wansi eri, amagulu gonna ne gavaayo. Oyo abadde awamagamiddire nnyo amagulu gano nga baganyize naye n'avaayo.
Walioshuhudia ajali hiyo wanaendelea kuarifu kwamba gari hilo lilikuwa linakimbizwa na waendeshaji wa bodaboda baada ya kumgonga mwenzao eneo la Bweyogerere.
Ababadde mu eyo double cabin ya poliisi bavudde e Bweyogerere nga babagoba nti batomedde aba boda ne bafiirawo. Kakati ne bajja nga baboda babagoba. Kati batuuse mu junction ya train, oba tuuse mu junction ya train, train ng'ejja tebasibyemu.
Achaki Abubakar, mkuu wa shughuli katika shirika la reli, alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
7:30, our commuter train was approaching the Kireka level crossing. Unfortunately, it rammed into a UPDF patrol vehicle. And what exactly happened is our level crossing guard stopped the rest of the vehicles, but an unfortunate incident happened that this patrol vehicle did not stop, and it knocked our train. And after knocking our train, it disabled the movement of the train.
Hakuna mtu yeyote aliyefariki katika ajali hiyo, na maafisa wa UPDF waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali Nakasero. Kwa sasa hakuna mtu yeyote ambaye amepotesha maisha yake, na vile vile abiria 700 ambao walikuwa katika treni hii wote wametoka wakiwa wazima shadidi. Langu ni Sadam Muballe nikiripotia UBC Habari hapa katika eneo la Kireka.